Unakwenda kugusa familia zake. Unagusaje familia yake, mtoto wake? Unajua jinsi ya kupata mtoto wewe? Unajua jinsi ya kulea? Unamtaja mtoto wake kipenzi kwamba akitobolewa macho. Mungu akulani kabisa huko uliko, na hayo yasitimie kabisa.
Nimetaja mtoto wangu Jordan, nimetaja mtoto wa Majaliwa, nimetaja mtoto wa Samia Suluhu Hassan, nimetaja mtoto wa watoto wa watu wengi. Eti yeye anaumwa na mtoto mmoja tu. Eti yeye ni mtoto mmoja tu.
Lakini Tarimba, kwa hili jua ya kwamba umejichafua sana na utaendelea, utazidi kujichafulia sana. Ingekubidi tu utulie, unyamaze, usiongee. Heri bora usingeongea, bora ungekaa kimya, ungenyamaza. Au kuna namna fulani ambao unatafuta kujipendekeza kwa Mheshimiwa Rais? Tarimba, unatafuta ni kujipendekeza kwa mheshimiwa, au kuna namna unanufaika kwa haya unayoyaongea? Kwa sababu yote unayoongea, yote ulioongea yote ni upuzi na utumbo tu, ni upuzi tu. Eti laana itakupata. Kumbuka, laana haimpati mtu pasipo sababu. Laana haiji na haimpati na haimkuti mtu pasipo sababu. Na hiyo sio sababu ya yeye laana kumpata. Pengine inaweza ikakurudia ni wewe kwa sababu yeye Gwajima kagusia utekaji na kakataa na kapinga utekaji. Lakini wewe kwa hizo points zako, kwa hoja yako, unaonesha moja kwa moja unaunga mkono, unasapoti utekaji. Nikajua ni moja ya mtu ambaye ungesimama na kutoa hoja za msingi za kupinga, za kukataa, za kumsapoti Gwajima kwa alivyopinga, alivyokataa issue, alivyokataa utekaji. Lakini kwa hayo uliongea, kwa hilo uliloongea, kwa kuonesha ni kana kwamba watoto wengine sio watoto, ni mbuzi wa kafara, ila mtoto wake tu, mtoto wa mheshimiwa tu ndio mtoto, ndio wa maana, ndio wa thamani, lakini wengine ni kama mbuzi wa kafara. Nakwambia hayajakukuta, ni kwa sababu tu hayajakukuta. Ngoja huko mbele yajakukute, ndipo utakapojua, utakapoona uchungu na umuhimu wa kupaza sauti, wa kuongelea, wa kuongea issue ama umuhimu wa kuwasemea wengine ambao hawawezi, hawana sauti za kuongea. Hapo yatakapokuja tokea, yatakapokuja kukutokea, ndipo utakapokuja kuona umuhimu wa kuyaongea, wa kupaza sauti, wa kuwapazia sauti wengine. Ila nikuonye katika hili, nikuonye katika hili, uthubutu, usije ukathubutu, usije ukajaribu kurudia ulilorudia kusema, kwa sababu kwa kadri utakavyozidi kurudia kusema ndivyo utakavyozidi kujichafua zaidi, ndivyo utakavyozidi kujiharibia zaidi. Naongea kama mtu wa Mungu, na hii ni sauti ya Mungu kwa kupitia kinywa chake, mimi kama mjoli wake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote.